Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amelaani mashambulizi haramu ya Azerbaijan. Hungary yaahidi kutimiza ahadi zake kwa halmashauri ya Ulaya. Na Uturuki yashambulia kambi ya serikali ya Syria na kuwaua watu watatu. Habari kamili. Tbilisi. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amelaani vikali kile alichokitaja kama mashambulizi ya kinyume cha sheria ya mpakani dhidi ya Armenia kutoka kwa Azerbaijan. Akizungumza katika ziara nchini Armenia, Pelosi ameahidi ushirikiano kutoka kwa Marekani kwa utawala wa Armenia. Pelosi amesema ni wazi kuwa mapigano hayo yalichochewa na mashambulizi ya Azerbaijan kwa Armenia na kwamba mpangilio wa matukio ya mgogoro inapaswa kuwekwa wazi. Ameongeza kusema kwamba Marekani itaisikiliza Armenia kuhusu mahitaji yake ya ulinzi na kusema kwamba Washington inataka kuisaidia na kuiunga mkono Armenia katika kile alichokitaja kama mapambano ya kimataifa kati ya demokrasia na uhuru wa kujitawala. Azerbaijan imejibu ikisema madai hayo ya Pelosi hayana msingi na siyo ya haki, ikiongeza kuwa ni pigo kubwa kwa juhudi za amani. Budapest. Hungary imeahidi kutimiza ahadi zake zote ilizotoa kwa halmashauri kuu ya Ulaya ili kupata ufadhili wa Umoja wa Ulaya baada ya halmashauri hiyo kupendekeza kusimamishwa euro bilioni 7.5 kutokana na ufisadi. Waziri wa maendeleo wa Hungary Tibor Navracsics, ambaye pia anasimamia mazungumzo na Umoja wa Ulaya, amesema anatumai hatua ya Hungary zitatosha kuishawishi halmashauri kuu ya Ulaya kwamba mikakati ya ulinzi itatekelezwa ili kulinda fedha za umoja huo. Haya yamejiri baada ya halmashauri kuu ya Ulaya mapema hii leo kutaka kuzuia fedha hizo katika malipo kwa Hungary kutokana na madai ya ufisadi na ukiukwaji wa utawala wa sheria. Beirut. Uturuki imeshambulia vituo vinavyoendeshwa na jeshi la Syria na vikosi vinavyoongozwa na Wakurdi na kuwaua watu watatu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria, mashambulizi karibu na mji wa mpakani unaoshikiliwa na Wakurdi wa Kobane yalilenga maeneo ya jeshi la Syria. Aidha, shirika hilo limedokeza kwamba watu watatu waliuawa katika shambulio hilo walikuwa wamevalia sare za jeshi la Syria, huku wapiganaji wengine wakijeruhiwa, miongoni mwao wakiwa katika hali mahututi. Mwezi uliopita, serikali ya Syria ilisema itajibu mashambulizi ya moja kwa moja ya Uturuki dhidi ya vikosi vyake. Taipei. Taiwan imetikiswa na tetemeko kubwa la ardhi leo Jumapili na kuangusha jengo la ghorofa tatu. Tetemeko hilo pia lilitatiza shughuli za watalii wapatao 400 katika maeneo ya kando ya mlima na kuifanya sehemu ya treni ya abiria kutoka kwenye reli. Taarifa ya kituo cha operesheni za dharura cha Taiwan imesema mtu mmoja amefariki na wengine 9 wamepata majeraha madogo madogo. Tetemeko hilo la ukubwa wa 6.8 kipimo cha Richter lilikuwa kubwa zaidi kati ya mengine yaliyotokea pwani ya kusini mashariki mwa kisiwa hicho kuanzia Jumamosi jioni baada ya tetemeko la ukubwa wa 6.4 kipimo cha Richter kupiga kisiwa hicho. Awali shirika la hali ya hewa la Japan lilitoa tahadhari ya kutokea kwa tsunami katika visiwa kadhaa vya kusini mwa Japan karibu na Taiwan, lakini baadaye iliondoa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Douala. Makasisi watano, mtawa mmoja na waumini wawili wa kanisa wametekwa nyara na washambuliaji waliochoma moto kanisa moja magharibi mwa Kamerun. Baraza la maaskofu wa jimbo la Bamenda limesema kanisa Katoliki la Mtakatifu Maria lililopo kijiji cha Nchang limeteketezwa na watu wasiojulikana waliojihami kwa silaha. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na shambulio hilo, lakini mara nyingi hufanywa na vikundi vinavyotaka kujitenga na mateka kuachiliwa baada ya kudai kikomboleo au mazungumzo na viongozi wa eneo hilo. Kwa miaka mingi, maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa Kamerun yamekumbwa na mzozo wa umwagaji damu kati ya waasi wanaozungumza lugha ya Kiingereza na serikali.
Mogadishu. Wanamgambo wanaoshirikiana na serikali ya Somalia wamewaua wapiganaji 45 wa kundi la Al-Shabaab katika eneo la Hiran kwenye jimbo la Hirshabelle. Kwa mujibu wa mashuhuda watatu ambao hawakutaka kutajwa majina yao kutokana na sababu ya usalama wao, wamesema baadhi ya wapiganaji wa Al-Shabaab waliuawa kwa kukatwa vichwa, huku raia katika maeneo ya kati ya taifa hilo wakijihami kwa silaha kukabiliana na waasi hao. Video zilizochapishwa katika mtandao wa Telegram zilionyesha angalau watu wawili wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa Al-Shabaab waliokatwa vichwa na makumi ya maiti zaidi, kando yao kukiwa na mitandio yenye rangi nyekundu na nyeupe. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha uhusiano wa video hiyo, lakini mashuhuda hao walisema ni ukweli. Waziri wa mambo ya ndani wa Somalia Ahmed Moalim Fiki hakujibu ombi la kumtaka atoe kauli, na juhudi za kupata kauli kutoka kwa msemaji wa Al-Shabaab pia hazikufanikiwa. Na hatimaye London. Arsenal imerejea kileleni mwa ligi kuu ya England kupitia ushindi wa mabao ya William Saliba, Gabriel Jesus na Fabio Vieira kwa kuilaza Brentford mabao 3 bila jibu. Majeraha ya nahodha Martin Odegaard na Alexander Zinchenko yalimlazimu kocha Mikel Arteta kumchezesha Ethan Nwaneri mwenye umri wa miaka 15 kutoka benchi, akiwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kushuka dimbani katika historia ya ligi ya Premier. Kukosekana kwa Odegaard pia kumetoa nafasi kwa Vieira kuanzishwa kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya England, na kiungo huyo wa Ureno aliweka alama yake kwa bao kali kabisa kutoka nje ya eneo la hatari dakika 4 baada ya kipindi cha pili. Mechi hiyo ilisongezwa mbele saa 2 ili kusaidia kupunguza shinikizo la polisi wakati wa shughuli za mazishi za Malkia Elizabeth wa pili. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, Elizabeth Alexandra Mary alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1926. Wakati baba yake alipofariki dunia mwezi Februari mwaka 1952, Elizabeth akiwa na umri wa miaka 25 akawa hapo hapo malkia wa nchi huru saba wanachama wa Jumuiya ya Madola wakati huo: Uingereza yenyewe, Canada, Australia, New Zealand, Afrika Kusini, Pakistan na Ceylon wakati huo, ama Sri Lanka ya sasa. Alitawala kipindi ambacho kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa.